Habarini za asubuhi. Nadhani kama alivyofafanua Abdalla kwenye ule mkutano wetu tuliofanyia Mercury pale tarehe 14 Januari, niliahidi wale wote ambao walihudhuria ule mkutano siku ile, itakapofika Ramadhani nitatoa futari, na siku ya kutekeleza hiyo ahadi ni leo. Kwa hiyo leo tumeshajipanga kidogo, tulichofanikisha ndio tunataka tuwagawie kila mtu kama futari kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na nasikiaga baadhi ya malalamiko mitaani, diwani haonekani. Nashangaa, huwa naitisha mikutano watu hawahudhurii, ya ndani na ya nje. Sasa sijui ili niweze kuonekana diwani niwe nakuja kila mtu nyumbani kwake. Nadhani miaka 5 itaisha nitakuwa sijamaliza kuingia nyumba zote. Kwa hiyo tunapoitana kwenye vikao tujitahidi kuhudhuria, ndio kuonana kwenyewe, ndio kubadilishana mawazo, ndio kupeana taarifa. Sasa kama huji alafu nasema diwani haonekani, sasa nionekane vipi? Nimepanga siku mbili, Jumatatu na Alhamisi kila wiki, na kuweko hapa ofisini kusubiri wananchi wenye shida zozote waje waniambie, ili tuangalie zinazowezekana kurekebishwa kwenye uwezo wetu tunarekebisha, za kupeleka mbele na peleka mbele. Kwa hiyo huko mtaani tujulishane, diwani yuko kila Jumatatu na Alhamisi kusubiri kila mwananchi mwenye shida yake yoyote aje hapa tuijadili, tuone inawezekana sisi wenyewe ngazi ya kata. Kama kwenye ngazi ya kata haiwezekani, naipeleka halmashauri. Halmashauri haiwezekani, tunapeleka Dodoma, serikali kuu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na ndugu zangu, msisahau diwani, ili awe diwani ni lazima awe na shughuli inayomuingizia kipato, kwa sababu diwani hauna mshahara. Kwa sababu hauna mshahara, lazima niwe na kazi ninayoifanya. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa kwenye kazi ya kujiingizia kipato na muda mwingine nagawa kwa ajili ya wananchi wangu wa kata ya Mzimuni. Tumeelewana kwenye hilo? Kwa hiyo naomba nisipoteze muda mrefu kwa sababu mmekaa muda. Tuanze utaratibu wetu wa kugawa, lakini ilikuwa tuanze na dua. Ilikuwa tuanze na dua, Abdalla, imekuwa na nilimuona Sheikh Madadi.
Sheikh Kalema atapita.
Basi muombe Sheikh Kalema tuongoze kwenye dua ili tuanze kugawa.
Sawa.